Mazoezi usiku sio watu wa kawaida hawa. Nafikiri wamekuja na approach nzuri, walikuwa wanatufanyia pressing juu. Kama kuna mchezaji wa Yanga leo amegusa mpira mara nyingi itakuwa ni Djigui Diarra. Sina takwimu sahihi, lakini pressing ya Pamba ilikuwa inafanikiwa kwa sababu walikuwa wanatuforce tusiprogress kwenda mbele, turudi kujipanga nyuma. Kwa hiyo nimpongeze sana Francis Baraza, wamepoteza mchezo, tumeshinda, lakini angalau kwenye zile details za kimpira kuna kitu kama alikuja nacho, ila quality ya Yanga ndio ikaweza kutusaidia kubadilisha huu mchezo na kuwa kwenye himaya yetu. Tumecheza vizuri sana second half, kwa maana alivyoingia Dumbia, akaja Pacome, akaja Mudathir, rhythm kidogo ya Yanga ikaanza kupatikana na timu ikaanza kushambulia kwenye spidi yake. Kwa hiyo tunaamini kila mechi inapokwisha ni nafasi ya benchi la ufundi kwenda uwanja mazoezi kutengeneza kitu kingine kizuri. Ya leo yamekwisha na nimeona watu wanaandika sana Yanga icheze vizuri, lakini kama Yanga icheze vizuri inapata point 3 na magoli 3, maana yake siku tukicheza vizuri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa zaidi.
Ali Duduwasha Celestin Ecua, watu bado hawajaona kile ambacho wewe unakijua na wamekuwa na mashaka naye hasa baada ya kwenye mchezo wa leo.
In short leo wala sio issue ya Ecua peke yake. In short leo ni issue ya wachezaji wote. Ndio maana nimekuambia ukienda kwenye takwimu mchezaji anagusa mpira mara nyingi ni Djigui Diarra. Maana yake progress ya timu kutoka nyuma kwenda mbele tulikuwa tuna struggle. Sasa kama timu ina struggle kwenye kuprogress, maana yake watu wanaocheza kwenye mstari wa mbele it's very rare kusema kwamba akacheza vizuri. Tulikuwa tuna changamoto kwenye hizo maeneo mawili, nyuma hapa na katikati ya uwanja kwenda kuingia kwenye eneo la Pamba. Walitupress vizuri sana. Lazima kwenye mpira utoe credit kwa mpinzani kwamba walikuja kutupress vizuri na wakaweza kutupa shida, lakini second half alipokuja Dumbia angalau tukaweza kupata majibu ya ile pressing yao, tunatoka tunaingia kwenye eneo lao, na Pacome alipokuja akaja kuilainisha mechi kabisa. Kwa hiyo leo kuna kipande cha kuipongeza Yanga, lakini kuna kipande pia cha kuipongeza Pamba. Though wamepoteza, lakini walikuwa na performance nzuri.
Mashabiki wa Young Africans ukipita kwenye peji yenu wameanza kumnyoshea kidole kocha Romain Folz.
Sasa wasimchoche sasa vidole vyo
Una nini cha kuambia kwa upande wao mashabiki ambao wanaona kama hawana imani tayari na kocha?
muhimu wakati mjadala hiyo inaendelea, timu imechukua pointi 3, imefunga goli 3 na haijaruhusu goli. Ni tofauti mijadala hii ikiwa inafanyika, timu inafanya vibaya, kwa maana inapoteza matokeo. Jambo zuri kwetu sisi, timu inajadiliwa hivyo, kocha anajadiliwa hivyo, lakini timu inapata matokeo mazuri, tena magoli 3 na pointi 3 na clean sheet, hatujaruhusu goli. Mashabiki always nasema wana haki yao, kwa sababu nao wanaangalia mpira, wana haki yao ya kutoa maoni yao, na uongozi una nafasi yake ya kufanya tathmini ya timu, na benchi la ufundi una nafasi yake pia la kuangalia performance ya timu. Wachezaji pia nao wana jukumu lao, kila mechi inapokwisha unakwenda kuiangalia. Lakini mimi kwa uongozi tukitazama timu inajadiliwa hivyo na tunashinda, tunasema alhamdulillah. Ingekuwa tunajadiliwa hivi alafu leo tumepata sare, ingekuwa worse zaidi. Mnajadiliwa hivi kwamba kuna vitu vya kuimprove, mtu kachukua chuma 3, maana yake atupa nguvu siku tukikaa sawa, watu wanaposema chukua mtu chuma 8 hapa, kwa ni jambo la kusubiri na kuona, wala msiwe na haraka. Na mimi nimewambia toka mchana, tuko very positive na maoni yanayotolewa, kwa sababu ni maoni ya kuijenga Yanga. Hakuna mwana Yanga anatoa maoni kwa ajili ya kuibomoa Yanga. Ni maoni very positive kwa ajili ya kuijenga Yanga. Na sisi tuko very positive, wala hujasikia tukibishana na mtu. Maoni yaendelee kutolewa, timu endelea kwa form inashinda. The more tunacheza, the more tutakuwa sawa na magoli hayo 8, 7. Lakini pia ndugu zanguni, kama watu wameweza kufanya mazoezi kwenye giza, tujipongeze. Hatujui walikuwa wanafanya nini kwenye hicho kiza, tumeweza kupata goli 3, ni jambo la kujipongeza kama Yanga. Yaani tumepambana, tumecheza na binadamu na mavampire leo hapa. Tumepata point 3, magoli 3, jambo zuri hili.
Tuzungumzie man of the match Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Nzengeli.
Wana hivi kapewa nani man of the match? Kapewa man Max amedeserve. Amedeserve kwa sababu ametoka namba 10 akacheza kama wing midfielder na kocha alikuwa ana perform vizuri. Ni mchezaji ambaye katika wachezaji wetu leo unaweza kumsimamisha Max kwamba akacheza vizuri. Kwa hiyo waliotoa hiyo tuzo wametoa sehemu sahihi kabisa.
Tuzungumzie pia la tukio la kabla ya mechi la kijana yule ambaye alikuja uwanjani.
Ali, yes. Ali bwana ni mshabiki wa Young Africans na tukio la leo ni maalum kwake yeye, na sisi kama club tumempongeza. Kwa nini tumempongeza? Ali amekaa kitandani, wote mmeona changamoto yake ya afya. Amekaa kitandani, lakini kwa miaka 7 ameweza kufanya mazingatio kwenye elimu.
Kasoma kwa miaka 7 yote akiwa na msaada wa mashine kwenye kupumua. Miaka 7, ndugu zangu, sio jambo la kawaida. Ni jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, ameonyesha ukubwa wake, ni jambo la kumpongeza Ali kwa ujasiri wake. Kwa changamoto ambayo anaipitia angeweza kuamua kustopisha kila kitu, lakini maisha mengine yameendelea licha kuwa na changamoto. Maana yake ameendelea na shule na amegraduate. Nasema kama klabu, huyu ni mwanachama wetu, ni lazima leo tumpongeze na kumtia moyo kwamba changamoto yako ya afya ambayo unawapitia haijakuwa kikwazo. Yaani ujumbe ambao unatakiwa wafikie watu wengi zaidi. Tunapitia changamoto nyingi kwenye maisha, lakini ukimtazama Ali kitandani anapumua kwa msaada wa mashine for 7 years na ameweza kusoma, maana yake sisi pia changamoto zetu za kimaisha haziwezi kuwa kubwa zikazima ndoto zetu. Ndio maana tumempa pongezi leo.
Neno la mwisho kama kwa
Neno la mwisho, naombeni na mimi nikalala.